Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu zangu Waislam, tunashukuru nyote ambao kwamba mnafuatilia vikao hivi na Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipeni, na pia yule ambaye kwamba anajitolelea na kusajili vikao hivi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuwa ni mwenye kuongeza wasaa wa kifua chake insha Allah Ta'ala. Anasema Sheikh al-Mufid Quddisa Sirru kwamba wa udkhila iyalu al-Hussein, na familia nyumba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakawa yani familia ya Imam Hussein alayhi salam wakawa ni wenye kuingizwa wapi? Ala Ibn Ziyad, kwa ikulu ya Ibn Ziyad. Fadakhalat Zainabu ukhtu al-Hussein, akawa ni mwenye kuingia Bibi Zainab ambaye kwamba ni dada yake Imam Hussein, akiwa katika hali nyonge. Wa alaiha, na huku alikuwa amevaa ardhal thiyabha, alikuwa amevaa nguo ya chini, nguo dhaifu, nguo nyonge, yani nguo ya hali duni alikuwa ameivaa. Nikisema duni, ndugu yangu Muislam, yani alikuwa amevaa nguo ya duni duni, japo tu apate stara ya kujistiri. Lakini Bibi Zainab na wote ambao kwamba walikuwa yuko pamoja nao, hali yao ilikuwa ni hiyo. Mtu yote asitoke pale yote, ndugu yangu Muislamu, akwambie kwamba hawakukuwa katika hali hiyo. Walikuwa katika hali hiyo, katika hali ya unyonge. Kisha anasema na katika riwaya nyingine pia inasisitiza hali ya Bibi Zainab vile alivyokuwa, yani labisat ibnatu Fatima alayha salam, yani alikuwa amevaa Bibi Zainab alayha salam nguo duni, nguo ya hali ya chini zaidi, bora tu apate stara. Anasema Sheikh al-Mufid kwamba madhat, akaenda hata jalasat nahiya min al-qasr, alienda Bibi Zainab alayhi salam hadi akawa ni mwenye kuketi katika pembezoni mwa ikulu. Taban najua kwamba watu walikuwa wamealikwa, walikuwa wako ndani ya ikulu, wamo ndani ya ikulu, na hawa baada ya watu kualikwa wakaingia sabaya, wakaingia mateka ya nyumba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bibi Zainab alikuwa miongoni mwao, akaingia pia na akaketi sehemu miongoni mwa sehemu za ikulu. Wahafat, na akazingirwa biha, wakamzingira nani? Imauha, wale wanawake pia walikuwa ni mateka, wakawa ni wenye kumzingira. Kwa hivyo Bibi Zainab alayhi salam pia hapa alikuwa ameanza kuchukua role, anacheza dauri ya kulea hawa ambao kwamba walikuwa wako pamoja na Bibi Zainab alayhi salam. Faqala Ibn Ziyad, huyu Ibn Ziyad ambaye kwamba alikuwa sasa yeye ndo alikuwa yuko katika ikulu. Ndugu zangu, hivi vita ambavyo kwamba sisi tunaketi, vita ambavyo kwamba sisi tunaikalia, daraja aina yote ambayo kwamba wewe utakuwa nayo, ujue kwamba itafika mwisho, hata utakapokuwa wewe ni nani, hata utakapokuwa wewe ni nani, unamiliki nini, wapi, sijui sehemu gani, itakuwa ni yenye kufika mwisho, ndugu yangu Muislamu. Hata utakapomiliki watu milioni ngapi, sijui watu bilioni ngapi duniani, mwisho utaenda kaburini. Uwe taka usitake, mwisho utaisha, utaisha ndugu yangu Muislamu. Sasa faqala Ibn Ziyad, huyu Ibn Ziyad, angalieni mandugu zangu Waislam, yeye alikuwa ni nani? Mwaka wa ngapi? Mwaka wa 61. Sawa. Sasa mwaka wa 61 wakati huu yupo? Kuna mtu duniani ambaye kwamba anaketi na kukumbuka akisema tu rahimallah Ibn Ziyad, iko?
Lakini leo angalieni yule ambaye kwamba aliyedhulumiwa. Mwenyezi Mungu ananyanyua yule ambaye kwamba anayedhulumiwa na anayemzika kabisa, anamnyamazisha yule ambaye kwamba anayedhulumu. Faqala Ibn Ziyad, Ibn Ziyad akasema man hadhihi, yani nani huyo? Akiulizia Bibi Zainab, yani mfano ni nani yule? Falam tujibu, Bibi Zainab alayha salam hakuwa ni mwenye kumjibu. Falam tujibu Zainab, hakuwa ni mwenye kumjibu. Kisha akawa ni mwenye kuuliza mara ya pili, ni nani huyo? Wa thalitha, na akawa ni mwenye kuuliza mara tatu, yasalu anha, ni nani yule? Faqala ba'd imauha au baadhu imaiha, baadhi ya wale wanawake ambao kwamba walikuwa pamoja na Bibi Zainab wakasema, hadhihi Zainab, huu ni Zainab bint Fatima, huu ni Bibi Zainab ambaye kwamba Bibi Zainab ni mtoto Bi Fatima Zahra, na huyu Fatima Zahra bint Rasulillah ni mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Faaqbala alaiha, akamgeukia. Faaqbala alaiha Ibn Ziyad, akamgeukia Ibn Ziyad. Waqala laha, na akamwambia alhamdulillah. Huyu Ubaidillah ndo anaanza kuongea, akasema alhamdulillahi alladhi, shukrani ni ya Mwenyezi Mungu ambaye kwamba, yani huu ni dhalim, anamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema alhamdulillahi alladhi, shukrani ni ya yule ambaye kwamba fadhahakum, amewafedhehesheni, waqatalakum, na amewaweni, wa akdhaba uhduthatakum au uhduthakum, na amekadhibisha vizushi venu, amekadhibisha uzushi wenu nyinyi Ahlul Bait. Kabla sijaendelee hapo, anahutubia Bibi Zainab, na Bibi Zainab ni moja kwa moja yeye alipawa jina hili na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tukumbuke hiyo ndugu zangu Waislamu, hiyo ni ya kwanza. Ya pili, akisema hivyo anamshiria Imam Ali. Imam Ali ni Ahlul Bait. Akisema hivyo anamuishiria Bibi Fatima Zahra. Turudi kwa hadithi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema Fatima bid'a minni, Bibi Fatima Zahra ni kipande changu mimi. Man adhaha faqad adhani, atakayemuudhi basi atakuwa ameniudhi mimi. Hii hadithi wanasheria wanasema kwamba tukirudi kwa wanasheria, yani wanasheria ni wale ambao kwamba wana usul, yani tukisema wana usul, yani maulama watatuelewa. Yani wanasheria wanasema kwamba hii neno, yani man adha, atakayemuudhi faqad adhani, basi atakuwa ameniudhi mimi. Hii neno ni mutlaq. Mutlaq maana yake nini? Mutlaq maana yake atakayeudhi Bibi Fatima Zahra kuanzia saizi mimi niko hai mpaka nifariki, mpaka siku ya Kiyama, basi atakuwa ameniudhi mimi kuanzia saizi mpaka siku ya Kiyama. Na atakayemridhisha mimi au atakayemfurahisha Bibi Fatima Zahra, man adha faqad adhani, na atakayemfurahisha, inamaanisha katika upande mwingine atakayemuudhi atakuwa ameniudhi mimi, na atakayemfurahisha, yani kumfurahisha Bibi Fatima Zahra kuanzia saizi wakati ambao kwamba mimi naongea hadi siku ya Kiyama, basi atakuwa amenifurahisha mimi. Nafikiri imefahamika ndugu zangu Waislamu. Mtume akisema, na narudia tena, Mtume akisema man abghadhaha, atakayemkasirisha, faqad abghadhani, basi atakuwa amenikasirisha mimi. Hii neno tunaweza fanya hivi tukirudi katika sheria ni kwamba atakayenikasirisha mimi, tumesema hii jumla ni mutlaq, yani atakayenikasirisha mimi kuanzia saa hizi mpaka siku ya Kiyama, pasina kuangalia zama aina yote ile, pasina kuangalia wakati aina wote ule, au pasina kuweka nyakati maalum, basi atakuwa ameniudhi mimi. Inamaanisha hii ni mantuku, mafumu yake atakayenifurahisha mimi, Atakayemfurahisha Bi Fatima Zahra atakuwa ni mwenye kunifurahisha mimi mutlaqan, yani mpaka siku ya Kiyama. Sasa ikiwa tutakuwa ni mwenye kumuudhi mtoto wake, inamaanisha tutakuwa ni mwenye kumuudhi Bi Fatima Zahra. Hiyo ndo nukta muhimu ndugu zangu, lazima tuelewe hadithi hii. Sasa anasema kwamba alhamdulillahi alladhi. Sasa huyu dhalim Ubaidillah ibn Ziyad anashukuru Mungu ambaye huyu dhalim anashukuru Mungu ambaye kwamba amemuumba yeye, na anashukuru Mwenyezi Mungu dhulma ambaye kwamba ameifanyia yeye. Anasema alhamdulillahi alladhi fadhahakum wa qatalakum, nashukuru shukrani ya Mwenyezi Mungu ambaye kwamba amewafadhihisha nyinyi na amewaueni nyinyi, wa akdhaba huduthakum. Baada ya kumaliza maneno haya sasa Bibi Zainab anasema, akasema Bibi Zainab, faqalat Zainab, akasema Bibi Zainab, alhamdulillahi alladhi akramana binabiyyi. Nukta kwanza kwamba shukrani ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba ametukirimu sisi, ametuenzi sisi kwa utume wake, kwa mtume wake ambaye kwamba ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kwanza ambaye kwamba mtume wake ni nani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wataharana min ar-rijsi tathira, na ametutakasa sisi kutokamana na uchafu. Kisha innama yaftadhihu alfasik, hakika anamjibu Ubaidillah anasema innama yaftadhihu, hakika anafedheheka nani? Alfasik, mtenda maovu. Wa yakdhibu alfajir wa huwa ghairuna, yani fasiki ndiye ambaye kwamba anafedheheka na yule ambaye kwamba anayetenda maovu ndiye ambaye kwamba anayedanganya. Wa huwa ghairuna, huyu fasik sio sisi, na huyu ambaye kwamba ni fajir sio sisi. Katika riwaya nyingine inapokewa kuwa qala Ibn Ziyad, anasema Ibn Ziyad, kaifa raaita, sasa anamwelezea Bibi Zainab, kaifa raaita Allaha bi akhik, au kaifa raaita suna Allahi bi akhik, yani vipi unaona majira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vipi unaona mkono wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotenda kwa ndugu yako, kwa kaka yako, vipi unaona matendo ya Mwenyezi Mungu kwa kupitia kwa kaka yako ambaye kwamba ni Imam Hussein, yani yeyote ambaye kwamba alifanyia Imam Hussein, wa ahli baitik, na kwa watu wako wa nyumbani, kina Abul Fadl Abbas, kina Ali al-Akbar na wengineo. Faqalat Bibi Zainab akasema, ma raaitu illa jamila, sikuona kushuhudia kwa shahada ya Imam Hussein, kuuawa kwa Imam Hussein, kuuawa kwa watu wake wote na kuuawa kwa wafuasi wake wote, sikuyaona isipokuwa niliona mema. Haulai qaumun, hawa watu ambao kwamba unawataja wewe Ibn Ziyad, haulai qaumun. Mandugu zangu, hapa tunataka yani tunasisitiza ili risala ya Bibi Zainab alayhi salam iwe yenye kufika, kwa ajili kuanzia hapa ni risala, ujumbe wa Bibi Zainab alayhi salam itufikie sisi wote Waislamu. Ikiwa mtu atakufa katika haki haimaanishi amefariki. Ikiwa mtu atadhulumiwa katika haki yake haimaanishi yeye ameshindwa, bali hata yeye ndiye ambaye kwamba atakuwa ameshinda, lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu atadhihirisha baadaye, si saizi. Mwenyezi Mungu atadhihirisha ushindi wake baadaye. Anasema haulai qaumun, hawa watu ambao kwamba hawa mashuhada ambao kwamba unaona, kataballahu alaihimul qatl, Mwenyezi Mungu ameandika na amepitisha kwamba watafariki. Fabarazu ila madhajihim, wakawa ni wenye kupigana na wakafika katika madhajihim, yani katika malazi yao, na wakafika katika mapokezi yao. Kisha anaendelea Bibi Zainab, wasayajma'u Allahu bainaka wa bainahum, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujumuisha wewe na wao qat'an, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakukutanisha wewe Ubaidillah pamoja na wao ambao kwamba wewe umewaua. Fatuhaj, uulizwe, watukhasam, na uwe ni mwenye Vile ulivyofanywa utafanyiwa. Fandhur liman yakunu alfalj yawma idhin, basi angalia ushindi utakuwa ni kwa nani siku hiyo, siku ambayo kwamba utakapohasimiwa wewe, ushindi utakuwa ni wa nani? Anasema mpokezi, baada ya Bibi Zainab alayhi salam kusema haya maneno, tunasisitiza yani hii ilikuwa ni wakati Bibi Zainab alayhi salam kudhihirisha kunyamaza kwake kote kutoka Karbala mpaka afike Kufa, kunyamaza kwake huku. Sasa yale ambayo kwamba alikuwa ananyamaza sasa ndo anakuwa ni mwenye kuyatoa. Faghadhiba Ibn Ziyad wakaf wakaannahu hamma biha, akakasirika Ibn Ziyad na ni kama alikuwa anataka kumwai na kumlipizia yale ambayo kwamba anayafanya. Faqala lahu Marwan ibn Harith ama Huraith anna imra'atun, akamwambia kwamba kwa nini nakasirika, huyu ni mwanamke, walmar'atu la tukhadh bishay, na mwanamke halipiziwi, min mantika, kwa maneno yake, wala tudhama ala khitabiha, na wala akebehiwi kwa maneno yake, kwa mazungumzo yake. Faqala Ibn Ziyad, Ibn Ziyad akasema laqad shafa Allahu qalbi. Angalia maneno machafu ya Ibn Ziyad, hakika Mwenyezi Mungu ameuponya moyo wangu mimi, min taghiyatik, kutoka kwa yule taghi, kutoka kwa yule muovu wako ambaye kwamba anamaanisha hapa ni Imam Hussein. Min taghiyatik, kutoka kwa yule muovu wako, waluusat almarada, na wale ambao kwamba wameasi, almarada min ahli baiti, kwa watu wako. Faqalat, akasema Bibi Zainab, la umri, naapa na umri wangu, laqad katalta kuhli, hakika umeua wazee wetu, waqata'ta far'i, na umekata bawa letu, umekata tawi letu, waqata'ta far'i wajtathafta asli, na umekata asili yangu ambaye kwamba ni Imam Hussein alayhi salam. Fa in kana hadha, basi ikiwa hii kuua wewe, kuua msingi na kuua matawi na kuua tawi lake, ikiwa kuua huko shifak ni wewe kupona, faqad ishtufit, basi tayari umeshapona. Faqala Ibn Ziyad, akasema hadhi sajaa, basi haya ni maneno tu, shairi ambaye kwamba wewe unaandika, ambaye kwamba mnajulikana nyinyi Ahlul Bait kwa mashairi, anamtukana hivyo. Sajaa yani kwa wale ambao kwamba wana nini, wana balagha, wanajua haya maana ya sajaa. Kisha akasema wala umri, akasema laqad kana abuha. Sasa kumjibu akasema haya ni maneno mashairi ambayo kwamba wanakuja nayo. Wala umri, na hapa na umri wangu mimi, laqad kana abuha, akiambia watu hakika alikuwa baba yake huyu, laqad kana abuha, alikuwa baba yake huyu shaira, alikuwa ni mwanashairi tu. Laqad kana abuha shairan, babake alikuwa ni mwanashairi. Faqalat, akasema Bibi Zainab, yabna Ziyad ma lilmar'ati wassajaa, umbali gani sisi katika sisi Ahlul Bait, ma lilmar'a, yani umbali gani baina mwanamke wasajaa na kuandika mashairi. Haya maneno ambayo kwamba mimi nakwambia sio mashairi, ni kweli kwamba vipi wewe utapona kwa kuua Imam Hussein, vipi wewe utapona kwa kuua matawi lake. Kisha akasema katika mapokezi mengine nasema ya Ibn Ziyad, inna li sasa anamjibu Bibi Zainab, anamwambia kwamba inna li anisajaa la shughlan, hakika mimi kwa huo mashairi ambayo kwamba unasema basi mimi nina shughuli nayo. Wa inni la a'jab, hakika mimi nastaajabu yule ambaye kwamba atakayepona biqatli a'immatihi, kwa kuua viongozi wake maimamu wake, wa huwa ya'lam, na huku akijua annahu muntaqimuna minhu fi akhiratihi. Mimi nashangaa sana Bibi Zainab anasema haya maneno akimwambia Ubaidillah ibn Ziyad. Mandugu zangu, hiki kawa ni muhimu sana tena sana kuonesha ushujaa wa Bibi Zainab alayhi salam kumwelekea Ubaidillah. Anamwambia kwamba vipi Mimi nastaajabu mimman yastashfi au mimman yashtafi, afwan, kwa yule ambaye kwamba anayepona biqatli aimmatihi, kwa kuua maimamu wake, wa huwa na hali huku ambaye kwamba huyo anayeua, ya'lam annahu muntaqimuna minhu fi akhirati, anajua hakika kwamba watakuwa ni wenye kufanya intiqam, watakuwa ni wenye kulipiza kisasi fi akhirati, mwisho wake. Yani atakapofariki Ubaidillah ibn Ziyad, malaika wawili watamjia. Watakapomjia, swali ya kwanza, mfano swali ya kwanza ataulizwa nani Mungu wako? Tuseme atasema mtume wako ni nani? Watasema ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu mtume huyu umeua familia yake, atakuwa ni mtume wako kweli? Atakuwa ni mtume wako? Ili ufikie Mwenyezi Mungu lazima upite kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ili ufike kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, utakapokasirisha Bibi Fatima Zahra, utakapokasirisha Imam Hussein, vile umevua, vile ulivyomuua Imam Hussein, utafika kweli kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Utakuwa na uwezo huo? Kisha akasema waqala Ummu Kulthum, waqalat afwan Ummu Kulthum, Ummu Kulthum akasema ya ibn Ziyad, in kana, ikiwa qarrat ainuk, ikiwa macho yako yani yamefurahika biqatli Hussein, kwa kumua Imam Hussein, faqad kana ainu rasulillah, basi macho ya Imam Hussein ilikuwa vipi? Taqarru bi ru'yatihi, macho ya Imam Hussein ilikuwa inatuliza na inafurahika kwa kumwona Imam Hussein alayhi salam. Wewe unafurahika kwa kumua, sio? Macho yako yanafurahika kwa kumua, basi macho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa inafurahika kwa kumuona Imam Hussein alayhi salam. Kisha anasema wakana yukabilu, Mtume alikuwa na mbusu, wa yahmilu, na anambeba, wa akhahu, pamoja na kaka yake, ala dhahri, mgongoni mwake. Fastaidda ghadan lijawab, basi jitayarishe wa Ubaidillah ibn Ziyad kwa jawabu siku ya kesho, siku ya Kiyama. Haya ndo majibu ya ufasaha pasina mikato, mandugu zangu Waislamu. Haya ndo majibu ya fasaha kutoka kwa Bibi Zainab, majibu ya fasaha kutoka kwa Ummu Kulthum kwenda kwa Ubaidillah ibn Ziyad ambaye kwamba alikuwa anajulikana kwa wakati wake ni nani. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mandugu zangu Waislamu, atukutunaisha pamoja na Ahlul Bait alayhim afdalu salatu wassalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.